Rahim. Alhamdulillah wa huwa mustahiqu lilhamdi wathanai wa nasta'inu bihi fi sarrai wa dharrai wa nu'minu bihi wa natawakkal alayhi wa nastaghfiruhu wa nastahdihi lima yuqarribuna ilayhi wa nusalli wa nusallim ala afdal mab'uth lil alamin sayyidina Muhammad alladhi ja'ana bikitabin ghayra munsarami wa ala alihi wa ashabihi wa man wala wa ba'd. Awalan usi nafsi wa iyyakum bitaqwallah azza wa jalla fa inna taqwahu tujibu al-khuluda fi dar na'im wa anna ma'siyata Allahi tujibu al-'adhab al-alim. Ndugu yangu unayenisikiliza, na kuomba uniazime masikio yako kwa kunisikiliza kile ambacho nataka nikizungumze. Kwanza kabisa, kabla sijakuletea kitu muhimu katika Uislamu wako au Uislamu wetu, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetujalia kutudirikia mwezi mtukufu wa Ramadhan na afya njema, na mpaka sasa hivi tukawa tumeingia katika kipindi adhim, kipindi ambacho kinafanya kazi kubwa ya kurusha dawa, ya kurusha matukio yanayofungamana na Uislamu na kuhamasisha jamii yote ya Kiislamu katika mwongozo mzima na sira alizotuletea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu yangu nasikiliza, nitakuletea mada ambayo kichwa cha habari cha mada hiyo kinasema Ramadhan ni mwezi wenye baraka. Hii ni nukta ya kwanza ambayo nitaizungumza, lakini nukta ya pili nitakuja kuzungumzia Waislamu wamebarikiwa kutokana na kupewa au kuletewa au kuwekewa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na nukta yangu ya tatu, mada yangu ya tatu, nitakuja zungumzia Ramadhani ni thakafa. Yaani Ramadhani ni chuo kinachotoa elimu ya juu katika suala la uchamungu. Kwa hiyo tukianza na Ramadhani kwamba ni mwezi wenye baraka. Ni nini baraka? Ni nini? Ulama wa lugha wanatuambia baraka hiya kutratu wa ziada. Neno baraka ni kukithiri, kukithirishwa kitu na kuzidishwa kitu. Tunaposema kwamba kitu fulani kimebarikiwa, maana yake kimekithirishwa baadhi ya mambo, kimezidishwa baadhi ya mambo kuliko vitu vingine. Kwa hiyo tulipozungumza kwamba mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mwezi wenye baraka, kwa sababu matukio yake, miongozo yake, kheri zake, thawabu zake ziko tofauti na miezi mingine. Kwa hiyo mwezi huu umezidishiwa mambo, umezidishiwa kheri, umezidishiwa kila aina ya jambo zuri na thawabu. Na ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala kuonyesha kwamba mwezi huu ni mwezi wa baraka. Vitabu vyote vilivyoteremka kutoka mbinguni, kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, vyote vimeteremshwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhan kwa mnasaba wa kauli za wanazuoni na aya za Qur'an. Tukiangalia Suhufi Ibrahim, Al-Imamu Tabari, Al-Imamu Tantawi, Al-Imamu Abu Layth anasema suhufi ya Ibrahim, nyaraka alizopewa Nabii Ibrahim, kitabu alichopewa Nabii Ibrahim, hiki kiliteremshwa usiku wa kwanza katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo hiyo ni baraka ambayo ipo ndani ya mwezi huu, kwa sababu kitabu hiki au nyaraka hizi ni mwongozo kwa umma, lakini mwongozo huu Umeteremshwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tukiangalia tafsiri ya Alimamu Tabari, anatueleza Taurat ambayo ni sheria, ina mwongozo, ina ahkam, lakini sheria hiyo, mwongozo huo, hukumu hizo zimeteremshwa katika mwezi uliokuwa na baraka ambao ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ulamaa wa kutueleza kwamba kitabu hicho kimeteremshwa mwezi 6 katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hii inaonyesha kwamba baraka ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kubwa. Mwezi huu Allah akaupendelea ala sairi shuhur kuliko miezi mingine. Lakini pia tukielezwa baraka ya mwezi huu, kitabu cha Zabur pia nacho kimeteremshwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ulamaa wakitueleza, Al-Imam Abu Layth anasema kwamba Zabur imeteremshwa mwezi 13 katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na tukiangalia Injili, Al-Imam Tabari, Al-Imam Ata anasema Injili iliteremshwa katika mwezi wenye baraka ambao ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, na ilikuwa ni mwezi 18 katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini pia tukiangalia kitabu cha Qur'an, nacho pia kimeteremshwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Allah anathibitisha kwamba mwezi huu ni mwezi wenye baraka pale aliposema katika surati Dukhan, anasema inna anzalnahu fi lailatin mubaraka. Inna anzalnahu, dhamir yaudu ila alquran au ala alquran, dhamiri inarudi kwenye Qur'an kwamba kitabu hiki cha Qur'an anzalnahu, tumekiteremsha kitabu hiki fi lailatin mubaraka, katika usiku uliobarikiwa. Usiku huu uliobarikiwa, ambao usiku huu ni mtukufu zaidi ya masiku mengine. Usiku huu unapatikana katika mwezi uliokuwa na baraka ambao ni mwezi mtukufu wa Ramadhan, katika akwali nyingi, katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama akituthibitishia na kuifasiri aya hii, anasema kwamba Qur'ani imeteremshwa katika mwezi 24 ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Qur'ani ambayo ni dasturi al-umma, imekuja ni hidayati linnas, kuja kuwaongoza watu, kuja kuwaokoa watu, kuja kuwatengenezea watu maisha yao ya dunia na maisha yao ya akhira. Qur'ani hii, kwa kuwa hivi vitabu ni vitukufu, basi Allah subhanahu wa ta'ala akaona aviteremshe katika mwezi wenye baraka, kwa sababu ni vitu vitukufu. Tukiangalia Qur'ani kwa ufupi, utukufu wake, Qur'ani hii kwanza imepitia walimu watatu. Mwalimu wa kwanza ni mwenyewe Maula subhanahu wa ta'ala, akieleza Ar-Rahman allama al-Qur'ana. Kwa hiyo mwalimu wa kwanza wa hii Qur'ani ni mwenyewe subhanahu wa ta'ala. Lakini isitoshe mwalimu wa pili ni Jibril, allamahu shadidul quwa. Mwalimu aliyemfundisha Muhammad hii Qur'an ni Sayyidina Jibril. Lakini mwalimu wa tatu ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, kateremshwa Qur'an liyuallima an-nasa, ili awafundishe watu. Kwa hiyo nukta ya kwanza, Qur'ani walimu wake ni watukufu, na ndio kaona mwalimu wa Qur'an anaingizwa katika ubora wa walimu hawa, anapata nafasi ya utukufu kwa sababu walimu wa Qur'ani ni watukufu, ambaye ni mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala, na mwalimu wa pili ni Jibril, na mwalimu wa tatu ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo mwalimu wa Qur'an basi yeye anafanya kazi ya Allah subhanahu wa ta'ala, anafanya kazi ya malaika Jibril, anafanya kazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hata kemdhereu mwalimu huyu, amemdhereu Mwenyezi Mungu, amemdhereu Jibrail, amemdharau Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Lakini sio hivyo, ikiwa Qur'ani imeteremshwa katika mwezi wenye baraka, Qur'ani nayo ni yenye baraka. Na Qur'ani hii tukiangalia baraka yake kwamba imetoka kwa Maula Subhanahu wa Ta'ala. Qur'ani hii ilipotoka kwa Mwenyezi Mungu, innahu min rabbil alamin, inatoka kwa Bwana mlezi ambaye ni Maula Subhanahu wa Ta'ala, akaiweka katika Baitul Mahfudh, katika sehemu yenye baraka, sehemu takatifu, sehemu ambayo imehifadhiwa na kila aina ya mapungufu na najisi. Lakini isitoshe, Qur'ani hii ikateremka ikaja katika Baitul Izza, katika nyumba tukufu, Baitu Samai Dunia, katika nyumba ya wingu wa dunia, ikaja kuhifadhiwa pale. Lakini pia isitoshe ikachukuliwa na mikono ya Jibril kupelekwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Anasema Mwenyezi Mungu, biaidi safara. Qur'ani hii imepitia katika mikono ya kiumbe mtakatifu kiramin barara, mtukufu na aliyekuwa mwema, ambaye ni Sayyidina Jibril alayhi salatu wassalam. Lakini ikateremka ikaingizwa ila qalbi nabii sadiq al-amini al-mubaraka, ikaletwa katika moyo wa Bwana Mtume Muhammad ambaye ni sadiqul amin, ni mkweli muaminifu, nabii aliyebarikiwa. Lakini matukio haya yalitokea katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, hasatan nuzuli al-Quran min bait al-mahfudh ila samai dunya munajjaman. Hii imeteremshwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, na ndiyo katika Qur'ani Allah anatueleza inna anzalnahu fi lailatil qadr. Hii inaonyesha kwamba mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ni mwezi ambao una baraka nyingi, una kheri nyingi, una matukio mengi, una fadhila nyingi, kama tulivyoeleza kwamba baraka ni hiya kutratu wa ziada, ni kukithiri na kuzidishwa. Kwa hiyo unapoambiwa kwamba umebarikiwa, ni kuwa kwamba wewe umekithirishwa ima thawabu au kheri au cheo na ukapewa vitu vya ziada. Ndugu zangu katika imani, nishilia hapa ili uje unisikilize katika kipindi changu cha pili kuelezea Waislamu wamebarikiwa kwa kuletewa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Bihadha alkalam.